Naam, mwanafamilia wa Simulizi Club, karibu tukiwa tunaendelea na riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7 iliyoandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na hii ni sehemu ya 4 ya riwaya yetu ambayo tunaendelea nayo. Na kukumbusha ya kwamba Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kupitia nambari ya simu ni 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano, na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 4 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Bertram aliinua mkono wake na kutazama saa yake. Ilikuwa tayari ni saa 9 na dakika kadhaa, akiwa bado amesimama katika dirisha la ghorofa ya 5 akiangalia chini getini, labda atawaona vijana wake wakirudi, lakini haikuwa hivyo. Moyo wake ulianza kukumbwa na wasiwasi. Alitoka pale dirishani na kuiendea meza kubwa yenye kompyuta na vitu vingine vya mawasiliano, ambapo kulikuwa na mtu mmoja wa makamo. Kaka, hawa jamaa sidhani kama wamefanikiwa misheni tuliyowatuma. Naona muda unakwenda. Vipi, unawapata kwenye GPS? Bertram alimuuliza Shakrum, mtaalamu wa hayo mawasiliano. Hapana, hata huku siwaoni kabisa. Nafikiri kwa vyovyote watakuwa wamepata tatizo, maana hata simu zao hazipatikani kabisa, Shakrum alijibu, huku akijaribu kubofya bofya tena simu yake iliyokuwa pale mezani, akijaribu kuwatafuta swahiba zao hao. Alipojaribu kupiga ile simu kwa mara nyingine, iliita kwa muda mpaka ikakatika. Moyo ukaanza kumwenda mbio. Kabla hajasema lolote, simu ya mezani iliita, akainyakua kwa shauku. Usiku huo Kamanda Amata aliegesha gari yake karibu na barabara ya kuingia hosteli za chuo kikuu zilizopo Mabibo. Kisha akateremka na kutembea kwa tahadhari, akiufuata ukuta unaotenganisha kiwanda kimoja na magenge ya wauza mboga. Ilikuwa ni kama saa 8 hivi. Eneo lote lilitawaliwa na ukimya wa hali ya juu. Watu walikuwa wamelala zamani, waliobaki nje ni makahaba, wezi, wachawi na wale tu wenye kazi maalum. Aliendelea kuambaambaa na ule ukuta mpaka upande wa nyuma, na hapo alijikuta karibu na jengo refu la ghorofa kama 7 hivi lililojengwa ndani ya wigo ule. Sauti za watu zilisikika zikitoka upande wa ukuta ule kule alikotoka. Vijana kama watatu walipita eneo lile wakiwa na vitu mbalimbali wamevibeba, huku wakionekana kulaumiana kwa jambo fulani. Walikuwa ni vibaka. Walipopita tu taratibu, Amata alikwea ile nguzo ya umeme na kujikuta juu ya ukuta. Kisha akatua ndani taratibu na kuchuchumaa kwa ustadi uliowafanya walinzi wa eneo lile wasishtuke kama kuna kiumbe kimeingia. Kisha akatazama huko na huko ili aone wapi pa kuelekea. Mlinzi mmoja alipoenda upande wa pili, Amata alikimbia kwa tahadhari na kujificha nyuma ya matairi ya maji. Amata alikimbia kwa tahadhari na kujificha nyuma ya matanki ya maji yaliyowekwa pembezoni mwa jengo lile. Alitazama mlango wake wa kuingilia ndani, kisha akauendea na kupachika ile funguo yake maalum na kuingia na kufunga nyuma mlango ule. Ngazi ndefu zilikuwa zikimsubiri. Akapanda ya kwanza na ya pili, akakutana na milango kadhaa. Hakujua hasa mlango gani anaokusudia. Alisimama kidogo, kisha akatoa simu yake na kuipiga namba fulani. Akasikia mlio wa simu unaita ghorofa ya juu. Akaikata na kutulia kidogo, kisha akaendelea kupanda ngazi hadi ghorofa mbili zilizofuata na kukuta mlango mmoja tu. Akatoa funguo zake na kupachika tunduni. Alipozungusha tu mlango ulilegea na kufunguka. Sebule kubwa lilimkaribisha lililojazwa vitu vya thamani vya kisasa. Aliichunguza ile sebule kwa macho, kisha akaenda kwenye meza kubwa iliyokuwa na kompyuta juu yake, akaiwasha na kujaribu kupekua hapa na pale, lakini hakuna cha maana alichokiona. Akaiacha na kuingia chumbani. Hakukuta mtu. Akafikiri kwa muda, akaona windo lake alilolitegemea amelikosa, akageuka kuondoka. Lakini macho yake yakavutwa na karatasi moja iliyokuwa chini ya kabati. Akaiendea na kuiokota, akaifungua haraka haraka. Ilikuwa ni tiketi ya ndege iliyobeba jina la Shakrum Shakran, raia wa Kazakhstan.
Aliyeingia nchini siku 4 nyuma kwa ndege ya shirika la ndege ya Qatar. Kamanda Amata alitia mfukoni tiketi ile na kutoka katika jengo lile kwa mtindo ule ule. Na sasa simulizi yetu inatupeleka mpaka huko Mombasa, katika hoteli moja maarufu itwayo Kenya Bay Beach Hotel. Ukimya ulitawala katika meza moja ya duara iliyozungukwa na watu takribani 7 waliokaa kwa kutazamana. Hakuna aliyeongea kabisa. Ilionekana kama wote wamepatwa na mshangao. Alionekana kama kiongozi wao alikohoa kidogo na kuwatazama wenzake walioonekana kama wamegutukwa na kukohoa huko. Leo ni siku ya 3 tangu tutekeleze ule mlipuko pale Dar. Tunawasikiliza kama watatimiza takwa letu la kumwacha huru Jegan Grashan. Lazima tumkomboe mwanamapinduzi wetu kwa damu iwayo yoyote. Lazima tumkomboe mwanamapinduzi wetu kwa namna yoyote ile itakavyokuwa. Tanzania wametuchokoza. Kuwaua vijana wetu 4 kwa siku moja ni dharau kubwa sana kwetu. Tutahakikisha tunalipiza kwa mamia ya damu. Sasa tusuke mpango mwingine wa sasa inabidi tusuke mpango mwingine. Sasa inabidi tusuke mpango mwingine wa kuwamaliza mpaka ikulu yao itikisike kwa hofu. Akaongea kwa jazba na kupiga meza kwa ngumi. Kila mmoja alionekana kushusha pumzi nzito. Mbaya zaidi, yani mtu mmoja tu awamalize watu 4, watu waliofuzu mafunzo ya kijeshi ya upiganaji wa silaha, tena watu waliofuzu mafunzo ya kijeshi ya upiganaji wa silaha na ana kwa ana. Bado sijaamini. Bertram, inawezekanaje? Bertram alitulia tuli, hakuwa na jibu la uhakika, kwa maana kama ni taarifa alikwisha ifikisha jinsi ilivyo. Inaonekana walifanya makosa kidogo, kwa sababu tulipofika Tanzania kwanza tulianza kufanya uchunguzi wetu wa wapi pa kuanzia. Tukagundua kwamba kuna mtu wao mmoja ambaye ni matata sana katika kugundua hujuma kama hizi. Kwa hiyo tukawapanga kumshambulia na kumpoteza mara moja. Lakini ndio hivyo, badala yake ni yeye pekee aliyewamaliza wote wanne. Bertram alijibu. Okay, sasa tunabadilisha mbinu. Nitakuongezea watu wawili wa juu ambao wao wanajua kazi yao sawasawa na hawawezi kufanya makosa kama hayo. Hebu Shakram, weka hiyo DVCam niwape onyo kali. Yule kiongozi wao aliyejulikana kwa jina la Beishal alitoa amri na mara moja ile mashine ya kurekodia ikategwa tayari kwa kumrekodi. Kama kawaida akavaa ile soksi yake usoni. Imebidi kuwapa onyo hili mapema kwa kuwa mmetupotezea wapiganaji wetu wanne ambao mtawalipa kwa damu nyingi kutoka kwa wananchi wenu wasio na hatia. Tunakuja tena kwa nguvu mpya. Badala ya zile siku 7, sasa mlipuko mkubwa muutegemee ndani ya saa 48 tu. Vijana wetu 8 thamani yao ni sawa na wananchi wenu 100. Kaeni tayari. Hatutawaacha kwa kuwa mmejiingiza kwenye vita isiyowahusu. Na kwa tukio la jana mmechokoza nyuki. Tutawaua mpaka mmwachie huru kaka yetu Jegan Grashan, mpigania haki asiyechoka. Kama kawaida yao, wakaituma ile DVD kwa njia ya DHL ili ifike kwa haraka zaidi. Bertram, na kubadilisha nafasi yako. Wewe utakwenda Somalia na Shailan wa Somalia ataongoza vita, na Shailan yule wa Somalia ataongoza vita baridi huko Tanzania, na vijana wengine watatu mtawaongoza. Mmoja utamtoa Mali, mwingine Afghanistan na mwingine Pakistan. Nina uhakika watamaliza kazi ndani ya wakati kwa mbinu yoyote ile. Beishal alimaliza na kuwataka kila mmoja kurejea katika kazi yake na mapinduzi yaendelee kama yalivyopangwa. Na sasa tunarejea jijini Dar es Salaam. Waziri wa Ulinzi alionekana wazi akitetemeka baada ya kuitazama DVD ile iliyowafikia mchana wa jua kali la saa 7. Alishika remote na kuitoa katika ile mashine maalum kwa kazi hiyo. Alirudisha kwenye kasha lake na kuiweka mezani, kisha akamtazama IGP aliyekuwa ameketi hapo. Unafikiri wapi hawa jamaa watalenga kwa sasa? Sauti ya kutetemeka kutoka kwa Waziri Maige ilisikika. Hapa ni kujipanga tu, kila kona yenye mikusanyiko ya watu. Inabidi CID wetu wafanye kazi ngumu ya kujichanganya na watu. Na sasa hatuwezi kuilinda Dar es Salaam peke yake. Wanaweza kwenda kulipua hata kule Kigoma. Hawa jamaa hawaeleweki kabisa, IGP alimueleza waziri. Mwisho yote haya yote manake nini? Alitupa swali na waziri wa mambo ya ndani akajibu. Hawa jamaa wana mtandao mkubwa sana.
Kwa hiyo kupambana nao inabidi kutumia vyombo vyetu vyote vya usalama nchini, kwa sababu hujui atatokea wapi. Maazimio ya kikao hicho yalipitishwa na kila kona kulimwagwa polisi wa kutosha na ukaguzi kila sehemu zenye mikusanyiko ya watu. Hakika hali ilikuwa tete, ilikuwa ni sawa na kupigana na giza. Ilikuwa ni sawa na kupigana gizani, maana humuoni unayemshambulia, ili mradi tu kila sehemu kulikuwa na ulinzi wa kutosha. Amata alishusha simu yake kutoka sikioni na kuiweka mezani kwake, kisha akainua kikombe cha kahawa na kupiga fundo moja. Akavuta gazeti mojawapo lililokuwa hapo mezani na kusoma habari nzito iliyobeba kurasa wa kwanza, good copy, iliyosomeka magaidi watoa kitisho kingine kuishambulia Dar es Salaam muda wowote. Aliisoma habari ile kwa kina sana na kuielewa vizuri. Kichwani mwake mawazo mengi yalimzunguka akifikiri nini cha kufanya kwenye sakata hilo, wakati wakiwa wamebakiwa na siku 4 tu walizopewa magaidi wale. Alivuta kitabu chake cha kumbukumbu na kufungua karatasi kadhaa alizokuwa anaandika andika na kusoma mambo fulani. Mara simu yake ikaita, akainyanyua kwa haraka. Yes, hello. Okay, asante. Sasa hivi natuma mtu. Alishusha simu yake na kumuita Gina ambaye muda huo alikuwa akichapa kazi fulani katika kompyuta yake ndogo. Niambie kaka, aliitika wito. Kuna kazi kidogo, nenda pale ofisi za Qatar Airways, kuna mzigo atakupatia, uniletee haraka. Alitoa maagizo Gina bila kuchelewa aliacha ofisi na kukodi bajaji ili aweze kuwahi kazi aliyotumwa. Ofisini alibaki Amata peke yake akiumiza kichwa kujua jinsi ya kumaliza swala hilo. Mara kengele ya mlango ikalia. Akafikiri kidogo na kuivuta draw yake. Akatoa bastola yake aina ya Beretta 92 na kuitia katika mfuko wa koti huku akiwa ameshikilia tayari, maana hakuna kuaminiana nyakati hizo. Aliuendea mlango na kufungua kwa tahadhari ya hali ya juu. Hakuyaamini macho yake. Mwanadada mrembo alisimama mbele yake akiwa amevalia vazi refu kutoka juu mpaka chini. Alimtazama Amata kwa jicho la kimahaba na kutaka kuingia ofisini. Amata alibaki tu kumtazama msichana yule aliyekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 28 hadi 30 hivi. Karibu sana. Wewe ni nani? Kamanda Amata aliuliza. Nimeagizwa kuleta mzigo ofisini kwako. Bila shaka wewe ni Kamanda Amata, alijibu yule msichana. Kengele za hatari kichwani mwa Amata zikagonga. Nipe tafadhali na uniambie ni nani aliyekutuma, Amata alimwambia. Sawa, twende ndani, alisema yule msichana huku akivuta hatua kuingia ofisini kwa Amata. Amata alijikuta akimruhusu mwanamke yule kupita ofisini kwake na moja kwa moja akaketi katika kiti kinachotazamana na kile alichoketi Amata. Mara akasikia mlio wa alarm ukitoka kwenye saa yake ambayo alikuwa ameivua na kuiweka mezani hapo kwa muda mrefu. Mlio ule ulizidi kuwa mkali. Amata akachoma bastola yake na kumwelekezea yule msichana. Simama haraka, haraka, alimwamuru. Yule msichana akataka kuwa mbishi. Nitakufumua kichwa chako sasa hivi, shetani wewe, simama, alimwamuru tena, na ile saa ilizidi kupiga kelele kuashiria imedetect aina ya mlipuko uliokuwa jirani sana na eneo lile. Amata aliona anapoteza muda na kifo kilikuwa dhahiri mbele yake. Hakupenda kumpoteza kwa risasi kiumbe yule mrembo mwenye sura ya kuvutia. Alirudisha bastola yake kiunoni na kumtandika makofi mawili mpaka yule msichana akasimama. Vua hiyo nguo yako haraka sana, alimwamuru. Lakini yule msichana alichomoa bastola kutoka kwenye ile nguo yake na bila kusita aliondoa usalama tayari kufyatua, lakini alichelewa. Tik-tak iliyopigwa na Amata ilitoa ile bastola mkononi mwake na kufyatuka ikiwa hewani. Ngumi moja ya usoni ilimchabanga yule msichana kabla hajakaa sawa. Teke moja lililopigwa nyuma ya magoti yake lilimfanya apige magoti. Amata kwa upesi alimvua lile gauni lake refu kwa kulivuta juu na kumwacha msichana yule chuchu nje akibakia na chupi tu. La haula! Bomu lilitegwa kwa saa ilikuwa imefungwa kuzunguka tumbo lake. Cha kushangaza zaidi, bomu lilikuwa limetegwa kwa saa lilikuwa limefungwa kuzunguka tumbo la yule msichana.
Lilikuwa na milipuko kadhaa na saa ya kidijitali ilikuwa ikiwaka kuonesha ni dakika 2 tu zilikuwa zimesalia. Kwa wepesi wa ajabu, Amata alichukua kiberiti chake na gazeti aliyokuwa akisoma akaliwasha, na ule moshi wake akauruhusu uende kwenye sensa maalum ya kisensi moshi. Punde tu kengele kali zikalia jengo zima na vifaa maalum vya kumwaga maji katika kusaidia uzimaji wa moto vikaufunga kila kona. Maji yalimwagika tayari kuzima moto wowote ambao upo katika eneo lile. Watu walitawanyika, milango ilibamizwa, wote wakitaka kutoka nje kuokoa maisha yao. Kwa kisu chake cha kukunja, Amata alikata ule mkanda maalum uliofungiwa ile bomu na kufanikiwa kulitoa mwilini mwa yule msichana. Kwa haraka akatoka nalo akiwa mkononi kuelekea nje, huku akiwapiga vikumbo watu waliokuwa koridoni wakikimbia kuokoa maisha yao. Alifanikiwa kufika katika ngazi za kushuka chini na kupanda juu. Alitazama saa yake, alitazama saa ya ile bomu, ilisoma bado sekunde 55 tu. Aliingia kwenye lifti na kuiamuru ipande gorofa ya juu kabisa, nayo ikatii. Sekunde 40 ilikuwa juu kabisa ya jengo la JM Mall. Aliisoma ile saa, hakuwa na ujanja. Alijaribu kufanya anachoweza. Ilipo timu bado sekunde 2, alirusha juu lile bomu na kisha akalala chini. Mlipuko mkubwa ulitokea angani. Watu waliokuwa chini walishtuka, hawakujua nini kimetokea. Moshi mzito ulitawanyika juu ya mtikisiko wake, ulifanya baadhi ya vioo vya madirisha ya majengo mengine kupasuka na kutawanyika barabarani. Watu walikuwa wakikimbia hovyo huku na kule. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 4 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 5 tufahamu nini ambacho kiliendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya PascoTuliano.